Nimetaka kuthibitishia hilo. Kwa hiyo ni ukiongeza kiwango fulani, majibu yale ya positive yanaendelea kupotea. Lakini tungeanza kuanzia saa 3 au saa 4 mpaka saa 10 ungekuwa negative pure. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa kipimo kile cha kwanza kakae usubiri ujifungue. Utakuwa unatumia mara moja ili kurekebisha hiyo hofu yako, ujifungue salama na mtoto awe salama. Sasa baada ya hapo sasa ndio tukutane tuangalie, je, ni positive au negative.
So, lakini kwa sasa hivi tunavyoondoka ina maana tunaamini kwamba ni negative.
Mimi sina imani kama ni positive, lakini nitaprove pale utapojifungua. Ndio maana nikasema sasa utumie mara moja hadi Mungu atapokujalia utapojifungua salama. Ukishajifungua sasa, kama utapata nafasi ya kuja, ndio tutaangalia, je, ina react au haireact.
Sawa.
Lakini kwa uzoefu wangu naamini haito react. Sasa kama una swali, nikupe maswali mawili makimuda nao sio rafiki.
Sawa. Swali langu la kwanza nilikuwa nadhani nilikuwa nataka kuuliza mwenzangu kwamba mimi naenda kujifungulia mkoani. Hizi dawa natakiwa kuendelea nazo mpaka mwezi wa 8 hiyo ambayo nimekuwa natakikana kwenda kujifungua.
Ni ile kama niliyompa mumeo, ile ndio unatakiwa uitumie, kwa sababu ile inaongeza vitu vingi mwilini na kuondoa changamoto nyingi. HIV ni kitu kingine, na huu mstari unaonesha positive au negative ni kitu kingine. Ni vitu viwili tofauti, ni bahari mbili tofauti.
Okay.
Positive ni bahari nyingine, virus ni bahari nyingine. Sasa hii inamtia mtu hofu kwa sababu inakuja kutoa taarifa. Nafikiri mna gari nimeiona pale. Unapoendesha gari, kama unataka kukata kwenda labda Manzese au wapi, lazima uwashe indicator. Ile inakuja kutoa briefing kama mtu huyu kuna kitu kiko mwilini. Sasa ile briefing ndio hiyo inaomfanya sasa tuanze kuangalia kuna kitu gani kingine. Ndio tunaangalia CD4, tunaangalia viral load, tunaangalia kadha wa kadha. Lakini hiyo sio muhimu. Sasa kwenye akili za watu imejengeka kuwa wewe ni mgonjwa. Kwa ile message ilivyoletwa kwetu, ililetwa kwa mfumo wa kuwatia watu hofu na haikuwa elimu sahihi. Lakini sasa wakubwa wakishaamua kitu wao wanaamua, na ndio kinachowaletea madhara sasa hivi. Sasa hivi hata kusema dawa imepatikana, una wakati mgumu, kwa sababu kwanza ulishawamezesha watu kitu ambacho sicho chenyewe. Ndio maana hizi dawa zinavumbuliwa leo Marekani, au chanjo yao ni baada ya mwezi fulani, miezi 6 au muda fulani, kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo pointi ya msingi ni
Dawa ipi hiyo unamaanisha?
hiyo anaotumia mume wako,
Dozi nzima ile.
dozi nzima, akiwa utumie mara moja, maana yake kukusupport ili uwe imara na uvuke kwenye hilo tukio la kujifungua ukiwa salama na nini. Hiyo nafikiri. Sasa baada ya hapo ndo kama una hela unaenda kucheki viral load, unaenda kucheki hivi na hivi, hakuna kitu, basi unaondoa hiyo memory, maisha yanaendelea mengine.
Sawa sawa.
Swali lingine,
Kwa
Kwa mimi
ana pia swali langu la pili, hizi na hizi ulizonipa, kwa hiyo niachane nazo au niendelee kutumia?
endelea kutumia, simekusaidia bwana. Unaona 99% tumemaliza.
kwa matumizi yake dokta, hizi kwa chupa mbili nilizompa atumie achemshe au anywe kama.